Katika ufalme. Jambo la muhimu kuelewa ya kwamba ufalme unahitaji watu ambao wamekuwa. Maana Biblia inasema mtoto akiwa ni mdogo, mali yake iko chini ya uangalizi mpaka atakapokomaa. So kama ndani ya ufalme huu wewe utaishi ukiwa mtoto, then hautaweza kurithi vitu vilivyo vyako. Na especially tunapokuwa katika huu mwaka ambao theme yetu ni kupanuka, then jambo la muhimu sana ni kuelewa ya kwamba hawezi panuliwa ungali mtoto. Lazima upanuke, lazima ukomae kiwango cha kutosha ndipo uweze kupanuka. Na mara nyingi kama wewe ni mtoto, unaonyesha utoto katika mambo ya imani, then inakuwa ngumu Bwana kukuamini kwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kudhihirisha maturity is how you handle challenge. Jinsi unavyo deal na changamoto katika maisha yako unaonyesha umekomaa ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1 kifungu cha 2, Biblia inasema, tunaanza sasa. Yakobo 1 kifungu cha 2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu kiangukia katika majaribu mbalimbali. Mstari wa 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. So kiwango cha mtu kuwa katika hali ngumu za majaribu na aweze kuhesabu ni furaha is connected with maturity. Vile ambavyo utapitia hali ngumu and you enjoy it, unafurahia, unasema glory to God, kwa sababu nitatoka hapa imani yangu imeimarishwa. Hii majaribu itaniletea saburi. Ni kweli ninaonekana kuna vitu nimeombea hazijatendeka, basi haya mambo hayajatendeka, nina imani ya kwamba yataniletea ushindi fulani. Nina imani ya kwamba kutakuwa na uwezo wa kunifanya kile ambacho ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yatakusaidia wewe. It is a sign ya kwamba you are mature enough where you can say glory to God, kwa sababu baada ya hii kuna kitu naenda kufanyika. Glory to him, kwa sababu baada ya hii I'm becoming something. Glory to God, maana baada ya kupitia haya kuna kitu litafanyika. Hii imekuja iniimarishe, haijakuja inimalize. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu sana la kujua, tulisema katika ukuaji. Niwekee Wagalatia 1, Wagalatia 4 kifungu cha mstari wa kwanza na wa pili tuweze. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Biblia inasema wakati wote mrithi anapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa. And hapa ndipo nachukia kutokomaa, kwa sababu ninaweza kuwa nimetengewa vitu vingi na Bwana, lakini bado tukisoma mstari wa pili tuwekee, Biblia inasema hata kama vitu vyako ni vingi, bado yuko chini ya mwangalizi, ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. So ni rahisi sana kama hautakuwa ufikie kiwango cha kupokea maeneo yako, maeneo yako yatakuwa katika uangalizi wa Bwana. Kumbuka vile Bwana aliambia wana wa Israeli Katika kitabu cha Kutoka 23 kuanzia 29 30, Biblia inasema ardhi hii ni yenu, nimeweka mipaka yake kule, lakini sasa nitawafukuza. Mstari wa 30 nasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka. So Bwana anaambia wana wa Israeli, ardhi hii ni yenu, lakini siwezi iondoa. Kwa hivyo nitaiangalia mimi hii ardhi, nitaiangalia mimi, ni mimi nitaangalia wale watu wako hapa, nitaiangalia, lakini ni yenu. Siwezi wapa kwa sababu nyinyi ni wadogo. Siwezi wapa kwa sababu nyinyi hamjakuwa kiwango cha kupokea. Siwezi wapa kwa sababu hamjakuwa kiwango cha kupokea. Nataka muongezeke. Bwana Yesu asifiwe. So na tukasema it is your mandate to grow. Hiyo uwekei mtu mwingine. It is your mandate to grow. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba Mungu anaambia wana wa Israeli, hii ardhi ni yenu, mipaka nimeweka kule mbali kabisa. Yaani mipaka ya ardhi hii ni kubwa kabisa, ni kubwa kabisa. Hii sehemu ni yenu, lakini sasa nitaiangalia mimi, vile anavyosema katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 2 ya kwamba ni mali ya mtoto, hata kama ndiyo mwenye vyote, iko chini ya uangalizi wa mawakili. Basi Mungu kama alivyo wakili mwaminifu, alikuwa anaangalia nchi ya wana wa Israeli mpaka siku ile watakapokomaa, mpaka siku ile watakavyofika mahali ambapo wanaweza pewa nchi yote. Biblia inasema atawapa kidogo kidogo. Nawe ukishakomaa, ukionyesha Mungu uaminifu, that is why Biblia inasema asiye mwaminifu kwa machache ataaminiwaje kwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hawezi simamia vitu vya watu vizuri, wale watu mmeajiriwa, wakati unafanya mambo na unasema na si kazi yangu, then you are causing delay for you to own vitu vyako. Unastahili kufanya excellent to prove to God that you are mature enough kufanya mambo bila mtu wa kukuangalia, kwa sababu excellence is having ability to do things well without a supervisor. You do things on the level of your best bila mtu kukuangalia. You know, many people, they do things bora wapate mshahara, but they are not for the excellence. Scoring high, you score high. Bwana Yesu asifiwe. So it takes maturity ya kuhitaji ukomavu kuonyesha Mungu, I can manage my institute, I can do it right, I have that ability. Daudi alisema naweza pigana na huyo, kwa nini? Nimeua dubu, nimeua simba. You can tell God, I desire my business. Why? I have learned enough skill in this. Hapa nimeajiriwa, nimesoma, nina skill ya kutosha ya kulani hii kitu. So my God, nipe nafasi niende nikasimamia ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. You know, wapendwa, ngojeni niwaambie, Mungu anataka kupanua, and this is a cry over many people. But I want you to know this. Mungu hapendi aibu. Mungu hapendi aibu. Akuinue, ufanye sarakazi, akuanoint, ufanye sarakazi. Na Biblia inasema kipawa cha Mungu hakina majuto. Gift of God cannot be revoked. Kipawa cha Mungu hakina majuto. So that is why hata kama upako uko kwa ajili yako, bado Roho Mtakatifu anaushikilia. Hata kama hiyo position bado ni yako, Roho wa Bwana anaishikilia because anangojea umature enough to take your position. That is why Biblia inasema, nirudishe Wagalatia baba, bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha amriwa na Baba. Mstari wa 3. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Anajaribu kueleza vile dunia ilikuwa imetushika mateka. Anasema sasa tumekuja kwa Bwana, vitu vyote hata kama ni zetu, Bwana anazihold until to mature. Until to mature. Wapendwa, ni vizuri kujua Mungu ana kila kitu ndani ya ufalme, na Mungu anapendezwa na kukubariki. Mungu anapendezwa na kukuinua, lakini anataka aone maturity, mtu ambaye ana ability ya kusimamia, mtu ambaye manake leo, wacha nikuulize kitu. Unalipwa 30,000 and you cannot give time, and you know you eat it. Alafu hiyo Mungu aliyekupa unamwabudu, hauna wasiwasi na yeye, and you know, and then unataka kumconvince akuongeze mshahara. Hata kama we ni wewe unapandishanga watu, tuseme wewe ndiye manager, una promote watu, utapromote mtu kama wewe? And this is the truth. If wewe as a manager you cannot write a recommendation letter, huyu mtu afanyiwe promotion, and then you think God will promote you with that kind of character, with that kind of behavior, it cannot happen. Lazima uonyeshe uaminifu. Unalini biashara yangu inaleta 1,000 kwa 2,000 kwa wiki, then 200 natoa 200. Inaweza onekana ni kidogo, lakini kile Mungu anataka, it is a show of discipline. Vile una heshima juu ya pesa. That is why kuna watu ni ngumu sana kuinuka until you raise a certain kind of discipline in your life. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema hivi, ili ukue lazima ufanyie akili yako kazi. Bwana Yesu asifiwe. You must work. Do something with your mind. Attitude. Bwana Yesu asifiwe. Attitude. Wapendwa, ngojeni waambie, kuna level ya thinking ambayo haiwezi receive vitu vya Mungu. Why? Tulisema one of the greatest challenge are our mind is our battlefield, where you fight with things, where you fight with the stronghold. Unapata una ngome ziko hapo, una ngome ziko hapo, licha ya kwamba umeokoka, unafunga, ni ngumu kuishi maisha matakatifu. So you find there is a stronghold inakuonyesha si lazima. Mwanzo hakuna Mwanzo hata hakuna watu wazuri hii dunia. You know, you are fighting with a stronghold in your mind. That is why Biblia inasema hivi Warumi 12 mstari wa pili. Tuanze mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Naweza weka Kiingereza bana kidogo tuone, kuna neno natafuta hapa. Shatua kadhaa. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable. Your living sacrifice. Sacrifice. When you offer your body as a living sacrifice, then ukipeana mwili wako kama dhabihu, then as a living sacrifice in the altar, then you can be consumed so that the transformation can come in your life. Why? Because your own nature haiwezi accept some of the things of the kingdom. Your own nature, there is some of character, there is some of weakness. Kuna aina mbalimbali za udhaifu ulikuja nazo ndani ya ufalme, and you know completely these are not acceptable in this kingdom. Sasa those weak, hizo hayo maudhaifu hayawezi ondoka until the day you offer your body as a living sacrifice. Hayo maudhaifu, kwa sababu many people, they have some weakness, they know completely huu udhaifu hauwezi kubalika. Alafu anauliza tu sasa nitadu aje? The best thing to do, it is to offer your body as a living sacrifice in the altar completely. Twende mstari wa pili. Do not be conformed in this part, in the pattern of this world, but be transformed by the renewing